Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwana ayyuna ahsanu amala. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam alladhi qala akthiru min dhikri hadhimi alladhat. Sadaqa Rasulullah. Amma ba'd, baada kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, hakika tumepatwa na msiba mkubwa, wana Dar es Salaam, wana Tanzania, wana Afrika Mashariki na Kati, kwa kuondokewa na mlezi wetu, kwa kuondokewa na shekhe wetu, kwa kuondokewa na mmoja katika wakufunzi wakubwa sana wa Qur'ani katika mji huu wa Dar es Salaam, naye ni al-alimu al-allama al-Sheikh rahmatullahi alayhi Sheikh Alhadi Ibn Umar Kawambwa, Mwenyezi Mungu amrahamu. Hakikatan hatusemi isipokuwa yale Mwenyezi Mungu yenye kumridhia. Sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwa Mwenyezi Mungu tutarejea. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu watazamaji ambao mnafuatilia silsila za historia ya marehemu Sheikh Alhadi Umar Kawambwa, jana au katika simulizi iliyopita tulikuwa na mmoja katika watu wake wa karibu sana, Sheikh Adam Ahmad Abdallah. Huyu ni rafiki yake, huyu ni ndugu yake, huyu ni kaka yake, huyu ni mdogo wake. Vyovyote vile utakavyotaka kusema juu ya Sheikh Alhadi na Sheikh Adam, wewe sema. Alizungumza mengi sana, lakini miongoni mwa aliyoyazungumza, alizungumza kwamba Sheikh Alhadi alikuwa ni mmoja katika watu ambao walijitolea katika kuisambaza ilmu. Ndio maana leo tunalia kwa sababu kwamba tumempoteza mwanachuoni ambaye alikuwa si mwanachuoni ambaye amekaa, alikuwa akisambaza ilmu na sehemu mbalimbali alikuwa akisomesha. Amesomesha Bagamoyo, amesomesha Morogoro, amesomesha Kisiju, amesomesha sehemu tofauti. Sasa mbele yenu ninaye Sheikh Maulid Umar Bago. Yeye ni mmoja katika wana Morogoro, yeye ni mmoja katika watu wa Morogoro ambaye anaweza kumzungumzia shekhe vile kadri Mungu atakavyomwezesha. Sheikh Maulid Umar Bago, kwanza kwa niaba ya wana Al Ameen TV tunakupeni pole juu ya msiba huu. Pole sana Sheikh.
Asante, pole yetu sote inshallah.
Na twasema vile Mtume alivyotufundisha, a'dhama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayitikum.
Amin.
Poleni, Mwenyezi Mungu awape badali njema.
Amin.
Sasa kwa kipindi hiki na muda huu, Sheikh Umar, Sheikh Maulid, ni kuombe mzungumze shekhe vile ambavyo Mwenyezi Mungu atakavyokujalia. Karibu.
Asante. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Cha kwanza na mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwomba mtelemshie rahma na nusra Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia ni kuwashukuru ninyi ambao mliona kwamba mimi naweza kuwa ni mmoja wa watu ambaye wanaweza wakatoa mchango mdogo katika kumwelezea almarhum Sheikh Alhadi Omar Pongwa wa Kawambwa. Mimi kama mmoja wa watu wa Morogoro na kwa niaba ya wenzangu katika fursa hii fupi nasema kwamba sisi tuna kituo chetu ambacho ni Uhuru Muslim. Ni madrasa iko Morogoro mjini, sehemu ya Mwembe Songo, na ni madrasa ambayo ina matawi na ina shule ya chekechea, ina shule ya awali na ina shule ya msingi. Kujuana kwetu na Sheikh Alhadi, Mwenyezi Mungu amrahamu, kunarudi nyuma kwenye miaka nyuma ya 89, nyuma ya 89. Sheikh Alhadi tayari alishakuwa ni mtu ambaye anapita sana Morogoro kwa miaka mingi, kwa hayo aliyoyataja mwanzo katika jitihada zake za kueneza elimu sehemu mbalimbali.
Hadhir.
Kwa maelezo yake binafsi, alikuwa na kiu sana ya kupata watu wa kushirikiana nao Morogoro kwa kazi hiyo. Kwa hiyo akipita muda mwingi na hilo akilitilia mkazo katika kulifanikisha mpaka hiyo miaka ya nyuma ya 89.
Kazo. Ndio.
Hapa tunamtaja moja kwa moja mmoja wa maimamu wasaidizi wa Sheikh Jongo msikiti wa Manyema, Ustadhi Hishma Nguno maarufu akiitwa Masanja. Yeye ndiye kiungo kati ya sisi wana Morogoro kupitia Uhuru na Sheikh Alhadi. Katika namna isiyotarajiwa, siku isiyotarajiwa, Sheikh Alhadi alikuwepo Morogoro kwa safari zake za kifamilia, na Ustadhi Hishma alikuwepo Morogoro. Ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani, kwa ratiba za Ramadhani. Ghafla tukiwa tunazunguka mjini na Ustadhi Hishma, tukakutana ana kwa ana na Sheikh Alhadi. Sisi hatumjui, lakini yeye hapo kabla akimtaja sana kwamba ni mwalimu wake na ni mwalimu wa watu wengi sana kwa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Nje ya Dar es Salaam. Naam.
Kwa hivyo ni ile kwamba jamani, yule mtu nikikutajieni mwalimu wangu, shekhe wangu, ndiye huyu hapa, ana kwa ana.
Ndio huyu hapa. Naam. Ana kwa ana. Naam.
Hii ndiyo sababu ambayo Sheikh Alhadi alisema nikitafuta sana watu mfano wenu wenye kituo ili niweze kushirikiana nao katika masala ya kufanya kukifikisha kidogo nilicho nacho. Mwenye akisema hivyo, kidogo nilicho nacho, japo kwetu sisi kilikuwa ni kitu kikubwa kilichotuzidi kimo.
Hadhir.
Basi kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu yalianza mawasiliano ya hapa na pale yaliochukua takriban kama miaka mitatu hivi.
Ndio. Ndio.
Ilipofika mwishoni mwa 88, mwishoni kabisa, Sheikh Alhadi akaanza rasmi ratiba ya kutujilia Morogoro, na akija Ijumaa, akija Jumamosi akisomesha, Jumapili akiondoka kurudi Dar.
Ndio. Morogoro.
Kazi yake na kujitoa kwake kulipelekea kwa muda mfupi kutupanua sisi na vile vile yeye kujulikana na watu wa Morogoro, wapenzi wa mambo ya kheri na mambo ya dini, kwa namna ambayo baada ya muda si mrefu alilazimika kuongeza siku. Badala ya kuja Jumamosi kuondoka Jumapili, ikawa sasa anakuja Jumamosi anaondoka Jumatatu.
Jumamosi na Jumapili. Hadhir.
Kwa nini? Kwa sababu sisi ni kituo chetu kipo Mwembe Songo pale Morogoro mjini, lakini kwa muda mfupi ikawa akatamaniwa pia na vituo vingine kwa upande wa misikiti.
Na vituo vingine ambavyo viko Morogoro.
Kuna msikiti mkuu wa Ijumaa Boma Road, na kuna msikiti unaofuatia, msikiti mashuhuri wa Kingo.
Ahe, taban.
Misikiti ile yote ikamuomba Sheikh Alhadi.
Na hata jana Sheikh Adam Ahmad Abdallah katika maelezo yake alieleza hivi vituo vitatu na akasema, na mnukuu, kwamba mimi mwenyewe nilihudhuria katika hizi jilsa zake, sikusimuliwa.
Tayib. Naam. Tayib. Tayib. Sawa sawa.
Taban. Tuendelee.
Mgongoni mwake tulimjua Sheikh Adam Ahmad, na siwezi kukumbuka Sheikh Adam naye alikuja Morogoro mara ngapi akiambatana naye.
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo sisi, yeye mwenyewe alisema mimi bidhaa yangu ni ndogo, naondoa dhima ya kufikisha kidogo nilicho nacho ili niwe salama mbele ya Mola wangu.
Ndio. Ndio.
Lakini kile kitu kwetu kilikuwa ni kikubwa, na kitu kikubwa ambacho ametujenga nacho tutabaki nacho, alitujenga sana katika adabu, suluk.
Subhanallah. Kilikuwa kikubwa. Mashaallah. Ndio. Mashaallah. Na ilmu adab. Ilmu adab.
Ukisema kwamba tumesoma vitabu vingapi, katusomesha vingapi, si vingi, lakini yaliyo nje ya vile vitabu hayo hayakadiriki, na akatuwezesha kujitambua.
Na ilmu adab, ilmu adab kwa ile, yani leo vijana wengi sana tunakuwa hatufaulu katika safari zetu za ilmu kwa sababu tunakosa adabu.
Naam, naam,
Kwanza kwa wale ambao wanaotuongoza kiilmu na wale wasiotuongoza lakini ambao wako ndani ya kundi la wanawazuoni taban.
Naam. Basi Sheikh Alhadi alifanya kazi hiyo kwetu kwa kiasi kikubwa sana, akatujulisha sisi ni nani, tunatakiwa kwenda na nani kivipi, kwenda na nani kivipi.
Ndio, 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 ndio,
Kwa hivyo kutuwezesha kwamba twende na kila mtu kwa namna ambayo ndiyo inasilihi katika dini.
ndio, sahihi. Na hizo ndo akhlaqi za Mtume.
Mwenyezi Mungu amjazi kheri katika hilo, lakini alituimarisha na nifikia kusema kwamba miezi kama mitatu minne nyuma kabla ya huu mauti alikuja Morogoro akasema, namshukuru Mungu nikiondoka leo Morogoro darsa zangu naona zitakuwa zinaendelea.
Allahumma amin, Allahumma amin. Mm, ndio. Mm, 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 mm,
Na baada ya kauli hiyo ndio hakukanyaga tena mpaka amefariki.
mm. Umauti umefika.
Kwa hiyo bwana huyu sisi wa Morogoro hatuna namna ya kumuelezea zaidi ya kusema alikuwa ni zaidi ya mzazi wetu.
Mm, mm, mm,
Haya ni machache katika mengi, kwa sababu fursa ni ndogo ambayo naweza nikaelezea kuhusu Sheikh Alhadi Omari wa Kawambwa.
mm, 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 mm. Mungu akakupeni badali iliyokuwa njema.
Amin, amin, amin,
Tunaomba kupitia msiba huu tuliopata, ni pigo kubwa sana, ni pigo kubwa sana, lakini inshallah Mwenyezi Mungu ametuambia tuombe katika maombi ambayo tunayomuomba, Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna ba'dahu waghfir lana walahu walijamii almuslimin.
amin. Naam, naam, amin. Wala taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu.
Lakini yako maombi mengine katika maombi ni kumuomba Mwenyezi Mungu atupe badali iliyokuwa njema.
Tayib. Naam,
Inaweza isiwe kama yeye marhum shekhe, lakini huenda wanafunzi wake mkaweza kuyatekeleza yale ambayo shekhe ameyafanya.
naam, naam, naam. Ni kweli, ni kweli.
Mm,
Sisi tunamchukulia Sheikh Alhadi, ukisema nimweleze alikuwaje kwa kifupi, alikuwa ni mtu wa watu.
mm, Mashaallah. Mm, mm,
Kwa sababu alikuja kwa ajili ya madrasa akapanuka mpaka misikitini, sio kupanuka mwenyewe kwa watu kusema huyu anatufaa.
mm, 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 mm,
Kwa hivyo yeye ni mtu wa kusuluhisha, ni mtu wa kuongoza, ni mtu wa kufundisha.
mm, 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 mm,
Na uzuri wa bahati, yeye alikuwa ni mtu kwamba ukiwa umekwenda jongo anakukabili moja kwa moja,
mm, mm, mm. Ukiwa umekwenda jongo, maana ukiwa umekwenda umetoka mstarini.
umetoka mstarini, umeenda kinyume na maadili anavyotaka wewe uende, basi wallahi kwa hilo tamkumbuka sana moja kwa moja.
Mm, sahihi. Mm, mm. Yani hakuwa ni mwenye kuweka dukuduku katika moyo wake, hakuwa ni mwenye kukaa na maneno.
Haweki, haweki, haweki.
Kienda vibaya na kuita na anakueleza kijana wake kwa busara.
Kwa busara nzuri, na nakwambia kwamba usiende hivi, nenda hivi, usifanye hivi, nenda hivi, na usiwaone watu wanaokuwa mbele yako kama ni mawe.
Mm, mm. Ndio, ndio.
Waone wale watu kwamba pengine wamekuzidi wewe katika misemo yake.
Hiyo ni moja katika misemo yake kwamba usione watu waliokuwa mbele yako kama ni mawe.
Naam, ni mawe.
Mm,
Uone wanaweza kuwa katika wale kuna waliokuzidi. Kwa hiyo jua namna ya kwenda na kila mtu kwa namna ya daraja yake ilivyo.
mm. Na hiyo ndio katika zile ulizosema kwamba akhlaqi, suluk, yani ile alivyowajenga amekujengeni kitabia na kinini, ndo hiyo nafikiri.
Naam, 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 naam.
Mm,
Bali alitupanua sana mawazo.
mm,
Nikikwambia tuna vituo vya madrasa, matawi na nini, hatukuwa hivyo kabla ya yeye kuungana naye, lakini fikra zake, mienendo yake, akafika mahala sisi tukapanuka kadri Mungu alivyotujalia, lakini chachu ni kule kumpata yeye.
mm, mm, mm. Ni yeye. Na sasa hivi mna vituo vingapi ukiacha Uhuru Madrasa, mna vituo vingapi kwa pale Morogoro?
Uhuru Madrasa kama makao makuu, lakini ina madrasa matawi kama 5 hivi, nyingine ziko nje ya pale manispaa ya Morogoro, lakini ina misikiti kadhaa.
Makao makuu ndio matano, ndio, ndio. Mm, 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 mm,
Ukiacha huu msikiti wa Mwembe Songo ambao ndo makao makuu, sasa na misikiti pambizoni mwa mji mpaka nje kidogo ya mji, lakini chachu ni yeye na mpaka kufikia kwenye shule.
mm, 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 mm. Ah, sawa.
Naam.
Marehemu Sheikh alikuwa na katika miongoni mwa fani zake kubwa alikuwa ni mujawid, alikuwa ni mujawid.
Naam. Naam.
Wewe ulibahatika kupata hii fani ya tajwidi kutoka kwake?
Naam. Ukizungumzia tajwidi kwa maana ya fani, yeye ndo alikuja kutuzindua sisi kwamba wakati ufahamu ulikuwa ni kwamba ukimsikia mtu anasoma kwa kughani kwamba hii ndiyo tajwidi, akatuambia sio hivi.
Mm. Mashaallah, yo tajwid. Alikwambia ni vipi?
Akatuambia
Ehe.
tajwidi inatakiwa iwepo katika usomaji ule na usomaji mwingine ulio nje ya ule.
Ndio. Mm. Tapendeza uambie kule.
Kwa hiyo akatuambia kwamba kuna marahili zile za kusoma
Ndio. Ndio.
zote zinatakiwa ndani yake ahkamu tajwidi zipite.
Mm. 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 Mm.
Kwa anatuambia hii mnayosema nyinyi ni tajwidi, hii ni kusoma kwa tahsinu saut hii.
Mm. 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 Mm.
Lakini akatuweka ambe kuna hadri, kuna tadwir, kuna tartil.
Mm. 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 Mm.
Tajwidi inaingia katika zote hizo tatu.
Katika zote hizo tatu.
Sasa unarudi kwamba labda mimi nimebahatika vipi?
Mm.
Huyu bwana alipofika mwanzo akasema nimekuja mimi fani yangu ni kusomesha masala ya Qur'ani, lakini humu ndani watatoka watu makundi tofauti.
Mm. Mm. Mhm.
Atatoka mtu anaitwa Qari.
Mhm.
Tunao na tuna kaka yetu Abdallah Jafari na vijana wengi kina Jafari Jaka na wengineo.
Mm. Mm.
Wengine wameshafariki, Mungu amewachukua warehemu, kina marhumu Said Kindenya na wengineo.
Mungu Allahumma arhamhum.
Kwa neno lake hilo watatoka watu makari.
Maqari.
Lakini ndani ya hii pia watatoka watu, yule mtu ataitwa alimu.
Mm. Mm. Mm.
Sawa?
Alimu alqiraa.
Anajua kwamba yeye si msomaji wa tahsinu sauti, lakini ahkam anazifahamu na ana uwezo wa kuzifundisha kwa maana ya hukumu.
Mm. Ndio.
Ukimwambia asome kwa tahsinu sauti, mmoja hapo nikiwa mimi siwezi, lakini msomaji akikosea najua pale kakosea, na kama akisema hapa nimekosea wapi, nitamuelekeza, ila nitamwambia kuhusu sasa unasomaje kisauti, wafuate wataalamu wa sauti.
Okay. Lakini zile sauti zile wanaziita sijui sika, bayati, makamu zile umezipata kutoka kwa marehemu Sheikh.
Makamu hizo mbalimbali hizo. Mimi
Ukubahatika.
sikubahatika na sisikitiki.
Mm.
Kwa sababu nini?
Mm. Mm.
Nilichokifanya mimi ni kwamba katika maneno yake alisema kwamba ukikosa wewe fanya jitihada, anaweza akatoka mtu katika kizazi chako.
Mm. Mm. Mashaallah.
Alhamdulillah, watoto wangu sisemi ni wataalamu sana, lakini na mimi nafarijika kwamba nilikosa mimi, wamepata wao.
Mm. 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 Mm.
Kuna Omar Bago mnaye huku, kuna Saidi Bago, kuna Abdurrahman Bago na ndugu zao.
Mm. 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 Huyu Umar Bago ambaye tuko naye Dar es Salaam ni kijana wako.
Yule ni Omar Maulid Bago na mimi ni Maulid Omar Bago.
Bismillah, masha Allah, bismillah, masha Allah.
Naam, naam, naam,
Na kwa sasa hivi yeye ni imamu katika msikiti wa Idrisa pale Kariakoo.
naam, naam, ni imamu akimsaidia kiongozi mkuu wa tarika ya Askaria.
Mm. Mm. Haya anayoyasema Sheikh Maulid ni hakikatan, na hata katika mafundisho tumefundishwa kwamba na ukipenda wanawazuoni, ukiwa karibu na wanawazuoni, ukiwahudumikia wanawazuoni, kuna baadhi ya mambo unaweza ukaona kwamba wewe umeyakosa, lakini Mungu akajalia kutoka katika kizazi chako ukapata vile ambavyo ulivyokuwa ukitamania.
Naam,
Na walillahi alhamdu, leo Sheikh Maulid fakhran alayhi, kijana katika vijana wake, ndio kijana ambaye anatustarehesha katika madaihi nabi, katika vikazi vyetu vya jilsa vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Mimi kwa makamu yako kama baba, kwa sababu Omar tunafanana umri, unajua nilikuwa nikikutafutia nilikuwa natafuta yani nilikuwa natafuta kama uchochoro fulani ili unisomee, yani ufanye ile taklidi ya sauti ya marhum Sheikh Alhadi Omar, lakini kwa hivyo ulivyosema, mimi roho yangu imekwatuka na najua sasa nitaipata wapi sauti kopi ile ya marhum Sheikh Alhadi Omar.
Mashaallah. Naam, naam, naam. Mashallah. Naam. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah.
Shukran, shukran, tunakushukuru sana.
Asante sana, asante sana.
Je, una la kumalizia katika hii liqaa yetu, katika haya tuliyoyasema?
Mimi la kumalizia kwa kuchukua fursa hii ni kuzungumza na kila aliyemjua Ustadh Alhadi kwamba tudumishe yale aliyotuachia.
Mm. Rudia tena wasikie.
Nachukua fursa hii kumwambia kila aliyemjua Ustadh Alhadi kuanzia kule Morogoro kwetu na sehemu nyingine yote, adumishe yale ambayo shekhe aliyaendea mbio na akatuachia.
Mm. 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 Kuna lingine ambalo unafikiria kwamba ni muhimu kwetu sisi kulifahamu?
Shekhe Alhadi alikuwa anafundisha sana kwa vitendo,
Alikuwa anafundisha kwa vitendo.
yani kuliko nadharia.
Ala sabili almithal.
Haya, nitakupa kisa kimoja kidogo sana. Alinichukua mimi, tukatoka pale mjini tukaenda kwenye duka moja kubwa sana la ndugu zetu wa Kesha hao. Alipoingia katika lile duka na mimi niko nyuma yake, akatoka kijana mwenye duka kubwa yuko ndani kule, akatoka kuja kumlaki. Alipomlaki akamshika mkono, akaenda naye mpaka kule kwenye kiti chake yeye, akamweka pale, akamwambia kaa hapa.
Ndio.
Aliuliza swali ambalo mimi nimekuwa hadhiri nalo pale, akamwambia kiti hiki ushawahi kuwaweka mashehe wangapi? Yule kijana aliinama akasema hapana, wewe ni wa kwanza. Basi akaendelea na mengine. Tulipotoka ndipo aliponiambia, unajua maana nimeuliza swali lile kwa ajili yako wewe, nilikuwa nakusomesha kitu. Kitu gani nakusomesha? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukitaka watu wakupende, vipuuze walivyokuwa navyo.
Salatu wassalam. Subhanallah.
Basi nimekuonyesha kwa vitendo na kwa maneno kwamba ile ni elimu nimekupa. Elimu ile inanisaidia mpaka hivi ninavyozungumza. Huo ni mfano mdogo sana, akifundisha sana kwa vitendo.
Mashaallah.
Naam.
Nakosa cha kuendelea kumuuliza Shekhe Maulid juu ya Arrahil almarhum Sheikhuna Alhadi Umar Kawambwa, yani yananiondoka sasa. Tutosheke na haya ambayo ameyazungumza, na insha Allah Mwenyezi Mungu akijalia, huenda tukapata liqa nyingine ambayo tutaweza kuzungumza mengine ambayo yanamuhusu Shekhe Alhadi Umar Kawambwa rahmatullahi alayhi.
Amin.
Lakini katika ambayo ameyasema mwisho, ambayo tunatilia mkazo na msisitizo kwa wanafunzi wote wa marhum Shekhe, hii ni si kwa kinywa changu na nukuu ambayo ameyasema Sheikh Maulid, na pengine nimwambie Sheikh Maulid arudie tena, kwa sababu ni katika vitu, ni katika maneno au katika vitu sensitive kabisa. Watu wamuenzi shekhe kwa yale ambayo aliyokuwa shekhe akiyatenda. Rudia tena shekhe.
Naam, kila aliyemjua shekhe kwa namna moja au nyingine, basi yale aliyotuachia tuishi nayo.
Shekhe alikuwa anasafiri kwa ajili ya kufikisha dawa ya ilmu. Leo wewe ambaye umempata shekhe, kwa sababu kuna wale waliomsoma shekhe moja kwa moja na kuna wengine wamewasoma waliomsoma shekhe. Yani maana yake kuna watoto, kuna wajukuu, kuna vitukuu, kuna virembwe. Je, ni kazi gani ambayo nyinyi mnaifanya juu ya kumwenzi Shekhe Alhadi Umar Kawambwa? Ni kuombe kitu Sheikh Maulid,
Naam. Naam.
kwa leo tutaishia hapa, lakini Mwenyezi Mungu akijalia nikaribishe Morogoro,
Sawa sawa. Inshallah milango iko wazi.
nikaribishe Morogoro ili nije kupata kuona kwa macho yale ambayo shekhe alikuwa
Tayeb.
akikimbizana nayo, na nitakuomba wewe ndio uwe raida wangu
Insha Allah.
ili kunionyesha kwamba hapa ndio
Songo.
Mwembe Songo, hapa ndio Uhuru Madrasa, hapa ndio msikiti wa Boma Road.
Naam.
Nitafarijika sana.
Insha Allah.
Basi cha mwisho ambacho ndo katika vitu ambavyo vimebakia sasa hivi kwa shekhe, kama kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyosema, idha mata al-insanu inqata amaluhu illa min thalathatin sadaqatun jariya au ilmun yuntafa'u bihi au waladun salihin yad'u lahu.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Amaluhu
Mwanadamu mtu akifa, yale matendo yake, amali zake zile za duniani zinakuwa zinafungwa, kile kitabu chake kinakuwa kinafungwa, kinakatika.
katika
Yanayobaki ni mambo matatu: Sadaqatun jariya, ilmun yuntafa'u bihi, kama hiyo tulioielezea hapa ya shekhe, kama itaendelezwa na insha Allah biidhnillahi itaendelezwa mpaka kiyama kitasimama.
Naam. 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 Amin. Amin. Amin.
Au waladun salihin, au mtoto mwema.
Amin. Yad'u. Naam.
Sasa watoto, kuna wale ambao wanazaliwa na shekhe moja kwa moja, na kuna watoto ambao hatuzaliwi na shekhe lakini ni watoto wake.
Naam. Naam.
Sasa tunafunga liqa yetu, lakini tufunge kwa dua, tumuombee dua shekhe, iongoze dua Sheikh Maulid kwa kumwombea shekhe.
Naam. Inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna. Allahumma ij'alna shakirin waj'alna sabirin wa tawaffana muslimin wa alhiqna bis-salihin waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina.